Hiyo ndio wasiwasi kubwa ambayo mwanamke yuko nayo. Ndio maana nawaambiaga wanaume, ukitaka wakati mwingine muondolee stress, pressure mke wako, ni vitu rahisi tu. Saa nyingine mwachie simu zako. Mwambie leo nimechoka, nataka kupumzika, sitaki usumbufu wa simu, kaa nazo. Jibu message, pokea wakipiga, fanya kila kitu, kaa nayo mpaka jioni.
Amen.
Unaona walivyoshangilia wanawake. Mnaonaje siku moja moja tuwe tunawaachia simu zetu? Wangapi wanasema hiyo sawa? Namsikia mama mmoja huko anasema hawawezi. Kwa nini hawawezi? Ndio maana juzi nilikuwa nafundisha semina ya ndoa mahali, nikawaambia password yoyote anayoweka mume wako hajaiweka kwenye simu, ameuwekea moyo wako ili usife mlee watoto. Kwa hiyo ukiona ile password imewekwa sio kwenye simu, ni kwenye moyo wako kwamba mke wangu tulia.
Mot de passe.
Yes.
Mot de passe.
Yes, mode pass. Yaani hiyo ni kwa ajili ya moyo wako kwamba mke wangu tulia, tulee watoto mpaka mwisho. Kwa hiyo unapoiangalia unasema simu yake ina password ngumu. Ndio, moyo wako ni wa thamani sana. Lazima uwekewe kufuli, uwekewe ulinzi, kwa sababu kuna vitu utaviona kwenye simu yake utakufa. Na kulea watoto nani atalea? Kwa hiyo mke wangu tulia, tulee watoto mpaka kufa. Kwa sababu wanawake wana wasiwasi na mambo haya matatu. Moja la kwanza ndio hilo. Je, mume wangu ni wa kwangu mwenyewe au kuna wezi? Kwa sababu asilimia kubwa ya wanawake wanahisi anapoishi na mume wake anaishi na msaliti. Ndio maana wakati wote mume unaonekana msaliti pale nyumbani. Ukichelewa kidogo, najua ulikokuwa. Usipopokea simu, najua uliyekuwa naye. Usipojibu message za kwangu hazijibiwi, za wengine zinajibiwa. Ukiomba hela ukisema sina, anasema ndio utanipa mimi tena wakati wako nao wapa. Yaani wakati wote wanahisi wako na msaliti. Na ndio maana asilimia kubwa ya wanawake kasoro hawaamini kama mwanaume anaishiwaga hela. Kwa ndio maana ukisema sina, anasema huna, huna. Wengine anaenda kuprove kwenye trouser yako, akaangalia kwenye suruali, ni kweli huna. Atakagua na shusha suruali zote. Unamuuliza, ulikuwa unatafuta nini? Nataka nifue, nataka kufua. Sio kufua, ana search kama kuna hela, maana umesema huna. Wana mashaka kama kweli huna mtu mwingine, ni yeye peke yake. Hiyo wasiwasi ya kwanza. Wasiwasi ya pili ya kila mwanamke, wanawake karibia wote duniani wanaamini wanaume tutatangulia kufa. Waulize wamama walioko hapa, unafikiri wewe na mume wako nani atatangulia? Yaani wao wanahisi sisi wanaume ni wakufa kufa. Ndio maana hata mazungumzo kule nyumbani, wasikilize wanavyoongea. Utasikia sasa, baba nani? Hii nyumba hatujaweka title deed vizuri. Hii mnahitaji huku D.
Titre. Titre.
Yes, kwamba hatujaweka vizuri. Sasa kwa mfano, tunaongea tu kwa mfano. Sisemi itatokea, lakini nasema kwa mfano ikatokea, kwa mfano ukafa. Hivi mimi kwa mfano, hao ndugu zako wataniachia nyumba kweli? Wataniachia magari kweli? Wataniachia mashamba kweli? Unajua inabidi tuandike vizuri. Sasa kwa mfano, yani wanahisi sisi ni wakufa kufa.
Siwalaumu kwa sababu hata sisi wenyewe tunawaaminisha. Ndio maana akitumia hela vibaya unamwambia wewe tunza hela, unajua ni kifa. Kwa hiyo ni kama unamwambia utatangulia kufa. Ndio maana tukilala ukikoroma kidogo tu, hey, hey, lala vizuri, hey. Anahisi kama unakata roho unakufa. Yaani wanahisi tunakufa kufa. Wanaume, ukiona mke wako anakupikia mayai tu nyama, usifikirie anakupenda. Moyoni anasema kula baba, muda wako wa kukaa duniani sio mrefu sana. Kula mayai, kula nyama. Unasikia rafiki yangu? Yaani mke wako anajua wewe ni marehemu mtarajiwa. Wakati wote wana mashaka na kinywa kinaumba. Kwa kukiri kwao ni kweli wao wanaishi maisha marefu. Kwa sababu gani? Wanakiri kuishi maisha. Ndio maana wajane ni wengi kuliko wagane, kwa sababu wanakiri. Wanaume, sijui tuanze na sisi kukiri,
Ndio.
tuanze na sisi kumwambia mke wangu be, kwa mfano ikitokea kwa mfano kifa. Lakini sisi vya kwetu havinogi. Kwa sababu gani? Aliyekutangulia studio ndio mwenye wimbo.
Ndio.
Wenzetu walisha rekodi, wimbo ni wao. Ukiimba wewe hainogi,
Haikolei.
kwa sababu wimbo ni wao. We kajaribu kumwambia mke wako, umwambie mke wangu, kwa mfano ukifa leo, hii mashine kubwa haichemshi. Mashine kubwa hii ya kusaga na kukoboa haichemshagi.
Amen.
Sasa ukamwambie mke wako, kwa mfano ukifa leo, kajaribu tu kwamba kuna mwanamke yeyote ambaye unamuona pale kanisani ambaye anaweza kalipress akachukua nafasi yako kulea watoto, kwa mfano.
Moto nawaka.
Nakwambia hapo moto utawaka. Apostle, usikajaribu kwa huyo mama, usijaribu. Usijaribu. Tutunze kanisa mpaka mwisho.
Amen.
Anaweza kakuvuruga pale ukasahau na kanisa liko wapi.
Yes.
Ukatafuta GPS ikuongoze kanisa liko wapi. Kwa sababu hilo wazo kwenye vichwa vyao halipo. Nyie mmeweka vitu vingi hapa. Yaani wana mashaka. Wana mashaka kama je, hivi huyu atakuwa wa kwangu mwenyewe mpaka kifo, na anajua utatangulia. Wamama, na sisi hatufi leo. Na sisi bado tuko na muda mrefu. Amen.
Amen.
Tuko na muda mrefu wa kuishi. Hebu tupeni matumaini na sisi ya kuishi. Hilo ni jambo la tatu. La pili. La tatu ambalo wanawake wana wasiwasi ni je, huyu mwanaume tutakaa mpaka mwisho au ataniacha njiani? Ndio maana wakati wote mwanamke kama hajathibitishiwa kwamba yeye utakaa naye mpaka kufa, hafanyi maendeleo hapo nyumbani. Ukitaka kujua mwanamke huyu nimemthibitishia au sijamthibitishia, mpe dola za Kimarekani 10,000 au 5,000. Mwambie chukua hii dola 5,000. Akikuuliza za nini, mwambie matumizi mbalimbali utakayopenda. Kumbe unapima kichwa, huyu ni wife material au ni jini material.
Pepo.
Ukimpa ile dola 5,000 ukakuta pesa zote Amemalizia kwenye wigi, kope, mdomo, manguo, maviatu marefu, mafupi, matenge, si manini, magauni, zote dola 5,000 zimeisha kwenye mwili wake. Inua tu mikono juu, sema Bwana Yesu, roho yangu mikononi mwako naiweka, maana hiki kiumbe nakaa nacho hakisomeki wala hakinipi matumaini ya kuendelea nacho. Wewe dola 5,000, hajaleta kijiko, hajaleta pasi, hajaleta sufuria, hajaleta nini, hajawaza kufuga paka wala mbwa wala nguruwe wala mbuzi, zote zimeishia kwenye nguo, viremba, viatu. Huyo moja kwa moja kwenye moyo wake hajathibitishiwa kwamba wewe ni wakufa na kuzikana. Wamama wale mliolewa punga mikono. Tutaongea sana kwenye semina za ndoa, lakini umejihakikishia huyo ni wa kwako mpaka kufa au neema ya Mungu yatosha? Ndio. Na kwa nini wana mashaka? Nitawaambia vizuri kwenye semina ya ndoa. Kwa nini wana mashaka? Kwa sababu mwanamke ndiyo kiumbe pekee hakina kwao. Mwanamke hana kwao mpaka mpate mwanaume mwenye akili timamu amthibitishie kwamba hapa ni kwao. Mwanamke hana kwao kwa sababu wanawake anapozaliwa, kanapokuwa kabinti kako pale nyumbani, maneno kanayoambiwa ni ya kufukuzwa. Utasikia tu ujifunze kupika ukienda kwako, ujifunze kufua ukienda kwako, ujifunze kufanya hiki ukienda kwako. Yaani katoto kanakuwa kanajua hapa sio kwetu. Paka wanamfanyia biashara akiwa pale nyumbani. Wasema wakija kukuchukua ng'ombe mbili, si ng'ombe ngapi? Yaani wazazi wako tayari kureplace mtoto wa kike aende, wabaki na ng'ombe. Kwa hiyo ndio kiumbe ambacho hakina kwao. Anafika ameolewa, anavuta pumzi, nimefika kwangu. Anakutana na mwanaume anamwambia, usipofanya vizuri hapa utarudishwa kwenu. Sasa mwisho huyu mama anajiuliza, mimi kwangu ni wapi sasa? Kule nyumbani walisema uende kwako, nimefika kwangu anasema utarudi kwenu. Ndio maana miaka kadiri inavyoenda tunaendelea kupata masingo madha wengi, wamama wanaojitegemea, kwa sababu akienda nyumbani wanamfukuza, kwa mume amemtimua, mama na hengi anakaa kwa anti kidogo wametimua, amekaa kwa nani wametimua, mwisho na rent house anapanga nyumba. Kwani wamama waliopanga nyumba hapa Butembo hawapo? Wengine hivyo ananiangalia anasema, Pastor, tupo. Tupo ambao tunajitegemea. Nyumbani waliambia tuondoke, kwa mume alisema amechoka, sina kwa kwenda pastor, sasa nijiue. Hii ndio dunia tunayoishi. Kwa hiyo unaposema unataka familia yako iwe na amani, haiwezi kuwa na amani bila Bwana wa amani kuwepo kwenye hiyo familia.
Yes.
Bwana wa amani ndio muhimu. Akikosekana Bwana wa amani katikati ya hiyo familia, haiwezi kusonga, haiwezi kwenda mbele. Ndio maana kuna familia badala ya kugeuka familia kamekuwa kajehanamu kadogo. Umewahi kukutana na mtu asubuhi unamuuliza umeamkaje, anasema maadamu kuna kucha. Anasema tupo kwa kudura za Mwenyezi Mungu.
Unafikiri hapo pana maisha hapo? Mateso. Sasa nini kinasababisha hizo familia zikose amani? Tumesoma habari za Adamu. Wote mnasoma Biblia. Adamu alipokuwa Eden alikuwa kwenye amani kabisa. Wakati ule shetani hajawavuruga, hawajakosana na Mungu, waliishi kwa amani, kila mmoja alipenda. Lakini adui akaingia pale katikati, akawavuruga. Walipovurugika Adamu na Eva, Biblia inatuambia wakafukuzwa. Walipofukuzwa, maana yake Mungu aliwaondoa kwenye uwepo wake. Walipoondoka kwenye uwepo, wako nje ya uwepo wa Mungu. Ndio Biblia inasema mstari ule wa kwanza kwenye hicho Mwanzo 4 mstari wa kwanza anasema Adam akamjua na mkewe, na mkewe akafanya nini? Akachukua mimba, wakamzaa nani? Kaini. Yaani wanamzaa Kaini, wamefukuzwa kwenye uwepo. Kwa wale mliosoma theolojia, wametoka kwenye uwepo, wamekuwa Ikabod.
Yes.
Ikabod maana yake utukufu wa Mungu umeondoka. Wakiwa katika hali ya Ikabod ndio wanakutana, wanazaa Kaini. Hebu niambie, ulitegemea Kaini awe mtoto wa aina gani? Yaani katoto kamezaliwa kipindi ambacho baba na mama wako Ikabod, hawana uwepo wa Mungu katikati yao, wanazaa Kaini. Ulitegemea Kaini awe wa namna gani? Unajua kuna watu hawajanielewa bado. Nasema hivi, yaani baba amelewa, mama amelewa, wanazaa mtoto. Huyo mtoto atakuwa namna gani? Ndio maana kuna watu pepo la ulevi limewakamata. Sisi tunahubiri hawatuelewi. Unajiuliza ulevi umemng'ang'aniaje? Uliza kabla ya kujua maisha yake. Muulize, baba yako ni mlevi? Atakwambia eh. Kwa hiyo hata mimba yako ilitokea wakati eh. Kwa hiyo umezaliwa na walevi eh. Kwa hiyo na wewe ukazaliwa mlevi eh. Na wewe ukaoa kama mama kalevi eh. Mnazaa tutoto tulevi eh. Na tujukuu tulevi eh. Ndio maana kuna watu ulevi unatoka kizazi kwa kizazi kwa kizazi. Nataka muelewe kwa nini tumesema familia zikombolewe. Kwa sababu kuna cheni, kuna mnyororo, kuna dhambi unazifanya leo watu wanakushangaa, lakini kiukweli dhambi zinazokutesa leo hazikuanza na wewe, ni source. Fikiria, babu yako alikuwa malaya, alioa wanawake watatu wanne, na wengine huko walikuwa wanamfumania kila siku analipa ng'ombe. Akazaa baba yako malaya, na yeye akawa na wanawake wengi wengi, malaya malaya malaya, wakakuzaa wewe. Si unaona na wewe ulivyopanga wanawake, unao wangapi? Kwenye macho ya watu wanakuona una mke mmoja, lakini tukikupeleka laboratory, maabara, hospitali, kama ingekuweko na kipimo, kama kungekuwa na kipimo cha kupima vichwa umo ndani, tungeona wanawake wangapi?
Pimo kwenye laboratoire.
Hivi ngoja nikuulize swali la ufahamu. Hivi kama hayo maputo yangewekewa sensa kwamba akipita mtu hapo mwenye mke mmoja yatulie, aliongeza liwe linapasuka moja, o, kama ameongeza wawili mawili pepe, kama na watatu pepe pepe. Muulize jirani yako, yangebaki mangapi pale? Muulize tu jirani yako, mwanaume uliyekaa naye hapo karibu, au huyo mama uliye naye karibu, ungepita pale, hayo maputo, mnafahamu maputo yale pale kwa mlango, mnayahitaji in French
Kupuliza.
mapuliza. Hivi kama yani tuseme ukipita wewe Una mke mmoja au mume mmoja, priza ya nyamaza. Kama una wawili, mmoja linapasuka pep. Kama una watatu wengine pep, pep. Kama una wanne pep, pep, pep. Kama hebu muulize jirani yako, ungevuka pale,
Ingekuwa testeri.
kuna watu ingebaki kamba peke yake. Yaani kabla hatujapima mwengine tungemwambia apostle funga mengine, jamaa kamaliza yote. Yaani kuna watu hiyo kamba yote, unaona paka spika zinasema ingezima. Yaani kuna watu pale pale zingebaki kamba, kwa sababu yote angalia kwa wakati mmoja, kwamba anayepita hapa ni too much. Lakini wa umalaya haukuanza wewe. Toka kwenye source ya kizazi chako, hilo pepo limekamata. Lilikamata babu yako, likakamata baba yako, limekukamata na wewe, hata tutoto twako pale nyumbani hatueleweki. Una tubinti tuko pale tunazaa ovyo ovyo. Baba mmoja akasema, binti yake alipopata mimba akachukua panga akasema naua mtu, naua mtu. Kabinti kakakimbia, akasema nisikuona hapa nyumbani. Lakini kabinti kakajiuliza, sasa mimi naenda wapi? Lakini kweli kamepata mimba. Kakaangalia, kakasema ngoja niende kwa Pastor Mgogo aje niombee msamaha kwa baba. Kakaja, baba, msamahani. Akasema nini? Akasema baba amenifukuza. Kwa nini? Nilipokula chipsi na chipsi zikanila na mimi. Kwa hiyo nilipokula chipsi za watu kwa nikashiba. Kwa hiyo baba amenifukuza. Kaambia haya twende. Nafika pale nje akaniona akasema, Pastor, nakuheshimu. Nakuheshimu. Ukisogea hapa na kukata panga. Nikamwambia unavyoniona mimi ni wakutishwa na wewe. Nikasema sasa binti yako namwacha, nakuja mimi unikate. Nikasogea, akalegeza panga. Nikamwambia tuingie ndani, tukaingia. Nikasema kabla ya yote nataka nikuulize swali la ufahamu. Akauliza. Nikasema uwe mkweli, be honest, uwe mkweli wa nafsi yako. Nikamwambia akili yako iko sawa? Akasema ndio. Unaweza ukarudisha nyuma mkanda? Akasema eh. Nikasema rewind, rudi nyuma mpaka shule, alafu kutoka shule uanze kusogea ulipomaliza, ulipokaa kwa village na nini mpaka ukaoa. Akasema eh. Umerudisha nyuma? Eh. Haya, anza sasa. Ulipokuwa kijana hakuna mabinti uliowapa mimba? Akasema watatu. Nikamuuliza, kwa hiyo katika wale uliowapa mimba wazazi wao waliwawekea sherehe? Akasema waweke sherehe. Ehe. Wale wengine waliwafukuza, wengine walifanya nini? Mabinti wangapi? Watatu. Nikasema katika hao watatu kuna mmoja ndio uliyemuoa? Hapana, nilikuja kuoa mwingine tu. Kwa hiyo watatu uliwaharibu. Eh. Nikasema unaonaje Wagalatia 6 anasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Nikasema unaonaje kama haya ndiyo mahindi yako uliopanda ulipokuwa kijana? Unaonaje haya ndiyo manani yako, maembe si manini uliopanda? Nikasema uoni kama ile dhambi uliyoifanya imechipuka kwa mtoto wako? Wewe ulichakaza watoto wa watu na katoto kako nako kameingia sokoni, wamekachakaza. Unasemaje? Kweli mchungaji, Mungu anisamehe. Nafikiri ni mimi. Kasema yes. Unasemaje sasa? Akapiga magoti, niombee. Mimi ndio nimesababisha na mtoto wangu amekuwa malaya. Maana na mimi mwenyewe nilikuwa ndio tabia zangu, nimeharibu watoto wa watu. Nikasema kile upandacho ndicho utakachokivuna.
Kuna watu hapa mmesoma Biblia, nasema pastor Ezekieli anasema baba hatabeba uovu wa mwana, mwana hatabeba uovu wa nani? Umeujua mstari huo tu? Umewahi kusoma habari za Daudi? Daudi alinyang'anya mke wa nani? Alafu akamfanyaje? Akamuua. Alafu alipomuua akachukua mazima. Maana yule mke wakati mwaskari yuko vitani, yaani kuna watu wana vichwa vya ajabu sana. Askari anapigania ufalme wa Daudi, hana shukurani. Huyu askari anayepambana kwa ajili yake anakuja kuchukulia mke wake, akambaka mtoto watu. Na bahati mbaya sana vya wizi havichelewi kuota. Akabaka siku yoyo mimba. Ndio maana kuna watu wanasemaga hata kama umechelewa kupata mtoto, usitesti kwa mfanyakazi wa ndani kwamba nione kama ni mzima. Ni ile mara moja papa, na ili shetani akuaibishe, kitoto kinazaliwa copyright. Ndio maana kuta kuna wanaume watoto wa kwake mwenyewe hajawarandisha, tutoto twa nje ndio copyright wa kwake anarandisha mke wake, wawizi yeye. Maana kurandisha watoto nayo ni neema. Nilikuwa naangalia vitoto vya apostle, copyright na baba yake, wamegawana rangi tu, sura baba, rangi mama. Kwa hiyo kuna watu ambao yani unapoiba pa pa. Ndio maana juzi nilikuwa nahubiri, watu wengi hawakukubaliana. Nikasema sio kila binti anayezaa nje ya ndoa ni maraya. Wengi ni ulimbukeni. Mnafahamu ulimbukeni? Ile ya kusema ulimbukeni hamujui. Wale mnaomiliki magari punga mikono. Ulijisikiaje mara ya kwanza kuwa na gari? Lazima utakuwa limbukeni mara ya kwanza. Yani ndio unaendesha barabarani humo, unatamani watu wote wewe wanakuangalia. Alafu unakuta watu wako busy na biashara zao. Unajaribu kushusha na kioo wazi, wala hakuna mtu anashughulika na wewe. Siku moja tulikuwa tunafundisha mke wangu kuendesha gari. Anaendesha kwa anaangalia watu. Akasema wewe utagonga. Akasema hivi mbona hawaniangalii? Nikamwambia piga honi wakuone. Akapiga honi pi, akamwangalia akasema wameniona. Sasa ule ndio ulimbukeni. Au nyie mnaovaa suti, mara ya kwanza kuvaa suti ulijisikiaje? Unasalimia na wasio kuona. Za leo. Huo ndio unaitwa ulimbukeni. Sasa kuna umalaya wa ulimbukeni. Yaani mtu anasema kwa sababu tunamaliza shule leo, graduation, tuagane. Ile tuagane nga amejirinda maisha yake yote. Ile mara ya kwanza anapata mimba. Mwingine anasema kwa ajili ya Christmas, kwa ajili ya mwaka mpya. Ile mara moja ndio inakuwa mara moja. Lakini wale maraya waliobobea, maraya hawapatagi mimba, wanajua kuzikwepa, ni wazoefu. Analala na wanaume watano kwa siku, yuko sawa. Lakini wale wa mara moja ndio wanaonekana maraya, amezaa nje. Kumbe anasema ni mara moja, lakini dunia yote najua huyu ni maraya. Na nilikuwa nawaambia watu wengine juzi, kuna vijana moyo unampenda lakini unasema amewahi kuzaa. Nikasema ni bora kuoa aliyewahi kuzaa mtoto mmoja, kwa sababu mbili. Moja, amekuhakikishia sio tasa. Mbili, najua hiyo mmekataa. Mbili, amekuhakikishia huyu mama anajali watoto wake. Nikawaambia kwa sababu kuna mabinti tunasema hawajawahi kuzaa.
Lakini ukweli sio kwamba ni mabinti, ni wamama wafiwa, wamefiwa sana. Kwa sababu kama binti ametoa mimba 4, huyu si mama mfiwa huyu. Unamhitaje binti aka ni kabibi ambako kametoa watoto wengi 4, kameua. Una uhakika watoto wako watakuwa sawa? Si bora huyu ameonyesha anazaa, anatunza, analea. Amen. Mnanisikia? Kwa hiyo Daudi alifanya dhambi mbaya, kaua mtu, kanyang'anya na mke. Katoto kale kalikozaliwa kakabeba laana ya baba yake. Wakati mwingine Mungu akikupenda ni shida pia, wataumia wengine, mhalifu uko sawa. Mungu akikupenda kuna ofa. Mwangalie jirani yako, mwambie napendwa na Mungu, ndugu usinicheze. Mwangalie, mwambie utabeba matatizo yangu bila kujua wewe. Utabeba matatizo yangu bila kujua. Kwa sababu Mungu anakupenda. Unajua watu ambao Mungu anawapenda, hata kama wewe uwachukie kiasi gani, haisaidii, haipunguzi Mungu kuwapenda. Unafikiri Mungu akimpenda Apostle Baraka, wewe ukimchafua unafikiri atachafuka? Hachafuki. Kwa sababu sijajua ziwa lililo karibu hapa ni ziwa gani? Edward. Kwa nini linaitwa Edward au mzungu aliyegundua? Yaani ujinga wa Afrika. Afrika sijui tulirogwa na nani. Yaani ziwa lilikuta, sisi tunachota maji, tunaogelea. Eti anasema la kwake. Na sisi tunafundisha watoto wetu. Mzungu wa kwanza kuliona ziwa Edward. Watoto wanashindwa kutuelewa. Kwani babu zetu walinywesha ng'ombe wapi? Umo. Naendaje kwenye nyumba ya aposto, nafika pale eti naanza kugundua vitu kwenye nyumba yako. Ikabati nimegundua, nimegundua ina soda, alafu anawafundisha watoto wake. Mchungaji wa kwanza kugundua kabati yetu Mgogo. Kwa hii freezer itaitwa Mgogo. Watoto wanakuuliza aliyeileta ni nani? Ni mimi. Aliyeweka hizo soda nani? Mimi. Sasa Mgogo nagundueje kitu ulicholeta wewe? Anyway, tuendelee kusema ziwa Edward. Sasa unaweza kwenda kulichafua ziwa Edward kwa vumbi la mkono wako, kwamba ili ziwa nalichafua. Linaweza kuchafuka. Kwanza kwa dharau linakuletea hiyo vumbi lako, linakuletea na mawimbi pa. Ndivyo walivyo watu wanaopendwa na Mungu, ndugu. Hata ukiwachafua kiasi gani hawachafuki. Yaani wasingizia chochote unachokitaka kitakurudia mwenyewe. Wanaopendwa na Mungu usijaribu kupambana nao. Wewe ukitaka kufaulu uwe rafiki yao, na wewe upate ofa yao, upate upendeleo wao. Ukiwa karibu nao utauona mkono wa Jehova na wewe ukikutembelea. Daudi alipendwa na Mungu. Laana ambayo ilikuwa impate Daudi ikakapata katoto. Ndio maana kalipougua kale katoto, soma Biblia, Daudi alilia sana, aliomba, alifunga, alikataa na kula. Unajua kwa nini kitu kicho ambacho kilikuwa kinamsumbua? Alijua sosi ya ugonjwa wa mtoto ni yeye. Inauma. Waulize wale watu ambao wanatoa kafara watoto wao. Sijajua kama huko wapo ambao mnaelewa kafara? Anatoa sadaka mtoto wake kwa mashetani ili duka liwe kubwa, ili awe mtajiri. Kale katoto aliko katoa kafara kanatoa maudenda, kako hapo nyumbani, kila kikaangalia, moyo unauma, maana najua aliyesababisha ni mimi. Kwa akiendesha gari hana raha, akila sausage anahisi kama anakula vidole vya mtoto, Akinywa soda anahisi kama anakunywa damu ya mtoto. Akikaa kwenye nyumba ni kama linamsomea muuaji. Ndio maana nakwambia pata pesa kwa mali sahihi ili uenjoy mali zako. Haziwezi kuwa na mashitaka, lakini mali za kumwaga damu za watu hautakaa uwe na amani kamwe, utaendelea kuteseka. Amen. Daudi aliumia, katoto kanakufa, alafu msababishaji ni yeye. Nikamuuliza huyu baba, unaona mateso uliyowapa wa mabinti za watu? Akasema nimeona. Nikasema unasemaje sasa? Akasema mchungaji, niombee toba, Mungu anisamehe. Nikamuongoza sala ya toba, akaokoka. Akasema muite mtoto wangu. Tukamuita binti yake, akaja akamkumbatia. Akasema binti, nisamehe, yawezekana laana ya wewe kubeba ujauzito ni dhambi zangu. Ndio maana tunaposema ukombolewe, tunaposema ukombozi, tunatamani huo ukombozi uanzie kwako, kwa sababu ukikombolewa ndio nafuu ya familia. Nikamwambia yule kijana, kama unataka ndoa yako ikae sawa, okoka, mpe Yesu maisha. Akasema niko tayari. Nikamwambia nenda nyumbani, ukifika ni bipu, nitakupigia, weke round speaker, niongee na mke wako pia. Akasema sawa. Akafika nyumbani, akabipu, nikapiga. Nikasema uko na mama hapo? Eh. Nikamwambia mama, mume wako yuko tayari kuokoka na wewe utaokoka. Akasema kama huyu yuko tayari kuokoka na mimi niko tayari. Nikasema akasema kwa sababu huyu baba alikuwa malaya sana, mimi nilitaka kutoka kwenye nyumba hii, sibaki kama wiki mbili niondoke. Nikamwambia mama, ulitaka kuondoka, mbona na wewe unaye mmoja? Akasema lakini mimi nafuu ni mmoja tu. Nilipoona yeye anatembea ovyo ovyo, na mimi nikatafuta wa kwangu, ili akiniuzi na mimi naenda kupoza hasira. Unajua kuna wamama wa ajabu sana. Unataka upambane na umalaya wa mume wako. Kwa sababu yeye anatembea ovyo ovyo, asifikiri mimi sipendwi, na mimi ngoja nitafute, hata kama mimi scraper nitapata scraper mwenzangu. Mama, tulialea watoto. Tulialea watoto. Ukianza kupambana na huyo mume wako hamufiki mbali. Kama yeye ni malaya, mwachie wimbo wake. Usiimbe beti la pili. Mwachie yeye aimbe mabeti yote mpaka mwisho wimbo wake wa umalaya. Tulialea watoto. Kwa sababu kitu ambacho hakiko ndani yako ukikilazimisha huwezi hata kufanya kwa raha. Ndio maana tumeamua msaliti mume wako na wewe ukatafute mwingine, lakini mbona huna raha? Unafanya nje ya ndoa huna raha. Unatoka huku unalia machozi. Kwa sababu umalaya hauko ndani. Amen. Na wengine wanasema mchungaji, mimi sikuwa malaya, aliyenisababishia ni mume wangu. We ni malaya tu. Mbona wako wengi wanawake ambao waume zao hawajatulia, wao wametulia. Usitafute kisingizio. Ndio wale wanaume wanasema, unajua mchungaji, hatupendi kuchepuka, hatupendi kwa nne. Unajua mke wangu ana kiburi sana. Kuna watu wanaishi na tumama tuna kiburi kuliko shetani. Lakini wametulia, hawajachepuka. Ndio. Kuna tumama tukorofi, shetani akasome, kasumbufu. Msifikiri wa baba ambao wanakaa humo wanacheza bao kwake tei. Msifikiri wanapenda. Nyumbani hakukaliki. Nyumbani kuna kamama kajini mtu, kapepo.
Ingia tu ndani kanaanza mdomo. Pepe pepe. Paka mwisho mwanaume anajiuliza aka kavuvuzela. Kavuvuzela aka nitaishije nako? Mnafahamu vuvuzela? Kuna tumama tuvuvuzela. Ndio unakuta mume yuko tu barabarani. We nyumbani saa 2 sasa nitaenda. Ngoja nicheze. We saa 3 nitaenda. Kumbe anasema nikakute kamerara. Kuna tumamu sikaone hivi kanasalimia watu. Nyumbani ni shida. Apostle, kuna wanaume hawaji kuomba msaada. Sio kwa sababu hawateswi. Wanaume ni viumbe vinakufa na tai shingoni. Unamuuliza habari ya nyumbani, nzuri, nzuri. Mama anaendelea salama. Kuna wanaume hata hivi naongea hapa, hajalala chumbani. Amelala kwenye sofa. Chumbani sio kwamba kuna kunguni, kuna kunguni mtu. Usiwaone wa baba hapa, hata hivi na ubiri wanasema pastor hapo hapo. Nisaidie tena kama kapo leo. Ni ukweli kuna wamama wanapigwa na waume zao, wanapigwa na hawasemi. Anakuja tu, pastor niombee, nikuombee ni familia, familia. Anaona kama vile hutaelewa, lakini usisahau mke wangu. Huyu aliyesema usisahau ndio aliyemleta. Kuna watu wanasema sisi wananti hapiwi mwanaume. Wewe. Kuna wanaume mnaona wamevimba nini, boda boda, pikipiki. Hakuna cha pikipiki, kuna pikipiki na miguu miwili nyumbani. Amemtwanga na sufuria, jamaa yuko barabarani tu. Kwa sababu hata kumwacha unamwachaje? Kwa sababu tumama twingi tukorofi, tunazaa haraka haraka. Kanazaa mtoto mwingine mwaka mmoja na nusu, mwingine mwaka mwingine na mwingine. Unakuta miaka 6 7 kana watoto 5 wako hapo. Hao ndio mabodyguard. Kakikutwanga huna kwa kwenda, mabodyguard. Unawaza kama utakafukuza, unagundua hizo bodyguard atalisha nani? Haya, simama. Simama. Amuondoke. Hivi mnajua sasa hivi saa ngapi? Nimezidisha nusu saa nzima. Ilikuwa tumalize saa 11:30. Sasa tuko saa 12. Kule unawaona hawa saa 11. Kwa bado nusu saa. Tuko pamoja. Hamutaondoka. Ukiinuka na kwa nawasimamisha. Hallelujah. Pointi yangu ambayo nilitaka kusema hapa ni kitu gani? Kwamba wiki hii tutazungumza habari za uponyaji wa familia na tutaeleza hatari ya kuishi na mwanafamilia asiye na Mungu ndani. Hatari mojawapo ni hii ambayo tumesoma hapa. Kaini amezaliwa kipindi ambacho wa baba zake na mama yake hawako na amani, wamevurugana. Kwanza vurugu zilianzia Eden. Mungu anamuuliza Adamu, umekula wewe? Adamu anasema mimi. Huyu uliyemleta. Anamsingizia mke wake. Ndio maana nawaambiaga wamama, ukiishi na mwanaume, nitakufundisha vizuri wiki hii. Ukiishi na kiumbe kinaitwa mwanaume, Mungu akupe neema.
Katika viumbe vigumu kuishi navyo ni mwanaume. Vinapaswa uokoke wokovu mara mbili. Uokoke wokovu wa kuacha dhambi na wokovu wa kuishi na mwanaume. Hivi viumbe vinaitwa mwanaume sio viumbe vya rahisi. Ndio maana nyie ambao umekaa nacho miaka yote mpaka leo hivi ninavyohubiri uko nacho, jipigie makofi. Jipigie makofi. Unaishi na kiumbe ambacho kinahitaji neema. Wanaume wananiangalia. Kwani mimi si mwanaume? Na mimi mwanaume. Na mimi mke wangu anapata tabu kuishi na mimi. Muulize mke wa apostle hapo. Kapole. Lakini kanaisoma namba. Kwa sababu kuishi na sisi wanaume, mama apostle, Mungu akupe neema. Fikiria saa hizi niko huku. Wiki zima niko hapa. Yeye anahangaika na watoto kule. Namuuliza tu wanaendeleaje? Wanaendeleaje? Mimi niko huku naagiza tu wali kuku, wali nyama. Kuna watu wengine wana baba, unipe neema niolewe na mtumishi. Unajua gharama yake? Wewe wacha Mungu akupe mwanaume wa kawaida. Sisi ni shida kuishi na mtumishi. Tena mshukuru mama, ushukuru kwamba unakaa mbali kidogo. Ungekaa humo uisome namba ya kuwa mke wa mtumishi. Kwa sababu tukristo tote tule tuvivu twa kupika kwa mama mtumishi. Tukristo tote hatutaki kufanya kazi kwa mama mtumishi. Kwa mama. Mwisho unakosa hata kuangalia TV. Ukitaka kufungulia kameingia. Weka channel hii, weka. Sio kitu rahisi. Twingine tunampigia simu mchungaji na usiku saa 8 unakoroma, anapigiwa simu. Ha? Ni mchungaji, mume wangu amening'ata pua. Kimbia. Anakuacha hapo kuokoa pua ya mtu. Hajafika njiani, hajafika kuokoa pua, mwingine anapiga, mchungaji, samahani nimekuamsha usiku. Nini? Mume wangu nimemkuta nini? Kabisa live mume wangu. Apostle anajiuliza, awai pua, awai huyu live. Ndio maana nawaambiaga watu kuchunga kanisa sio kitu rahisi. Katika watu ambao nawaonea huruma ni hawa wanaochunga makanisa. Huduma zetu sisi ni nyepesi. Hapa nikihubiri mpaka Jumatatu mmenielewa, mkunielewa. Na nikilala sipigiwi simu. Kama ni simu ni za mashauri. Mchungaji unanishauri nini? Na mshauri amenielewa hajanielewa najifunika. Huduma zetu hazina shida sisi, hazina pressure. Nikitoka hapa fyu narudi Tanzania. Nasalimia familia kidogo fyu Marekani. Na fyu Uingereza. Fyu Australia. Fyu mimi sina shida. Lakini sio kazi za hawa. Rafiki yangu, Mungu amekupa neema na kamwili unako. Mungu amekupa neema kutunza viumbe hawa. Kwa hiyo kuishi na mwanaume wa mama kuishi na mwanaume ni neema. Fikiria, Adam ndiye aliambiwa ili tunda mpasi kula. Eva hakuwepo. Amekuja Eva anamwambia twende tukatume matunda, nenda utanikuta. We, mimi nitaleta na sio taki, kalete. Ameleta, hamwambii ili tunda tulikatazwa. Sasa ha, umechuma na hili. Okay, ka. Alafu Mungu anamuuliza, umekula?
Anasema nani? Mimi ni yule. Kwa nini nasema ni ngumu kuishi na mwanaume? Mwanaume ndiyo kiumbe pekee duniani hata kikikosea kinataka ukiadresi, uongee nacho kwa upole, hata kama kosa lake limetoa macho hivi, like uongee naye kwa ustaarabu. Yani umwambie honey, sweetie, my love, hapo umekosea. Aseme oh. Lakini ukimfokea, mwanaume ndio kiumbe hakitaki utomboke. Ukikitombokea kinageuza kosa linakuwa la kwako. Hawa ndio viumbe. Unajua Mungu akilichomfanya Adamu apaniki ni sauti aliyotumia. Akamuuliza Adam, umekula wewe? Sasa mbona kama tunaanza kufokeana tena? Adamu akamwambia, usinifoke, na wewe umeshiriki. Anamgeuzia Mungu makosa kwamba nilikuwa peke yangu, nilikuwa siri, huyu uliyemleta wewe. Kwa hiyo makosa sio yangu, ni yako. Huyo ndio mwanaume wa mama ye. Nitawaambia kwenye ndoa, unataka kuishi na mwanaume mpaka kufa, ondoa kutomboka. Hiki kiumbe ndio utakaa nacho mpaka mwisho. Ukikipigia kelele kiumbe kinaitwa mwanaume, hakitakagi kelele. Kinataka uongee nacho in polite way. Unasema sasa mchungaji, sasa kama amekosea, umeamua. Ndio maana nawaambiaga watu, ukiamua kuishi vizuri na gari, usikwepe service, usikwepe petrol station kuweka mafuta ili gari liende. Mwamama, unataka kuishi na kiumbe kinaitwa mwanaume, punguza sauti. Ila sasa bahati mbaya tena, katika viumbe ambavyo vinataka kelele, nimesema ni katika viumbe vinavyotaka kelele. Ndio maana wenzetu hawa wanawake wenzetu waliumbwa kuishi katikati ya kelele, katikati ya maneno mengi, katikati ya sentensi nyingi, ndio anafurahi. Ndio maana wanawake wanaweza kupigiana kelele hapa na mwenzake nusu saa, saa nzima hawapigani. Ni na yeye sema anafunga kanga, hawapigani. Wanaume dakika moja wakipigiana kelele ni ngumi, kwa sababu hawakuumbwa kuishi kwenye kelele. Usema tulia, situli, tulia, tulia. Lakini wamama wao ni watu wa kelele. Ndio maana ukiishi na mwanamke uwe na masikio ya kusikiliza kelele zake, uwe na mdomo wa kujibu. Ndio maana mwanamke anataka kila jambo muongee kidogo. Mwanamke hawezi kusema tu naomba pesa ya kusagia, hawezi. Atataka muongee kidogo. Unga umeisha. Kwa hiyo inabidi niende nikasage. Umuulize wapi? Kwenye mashine ya Joram. Anasagia shilingi ngapi? Anasagia dola 20. Kwa hiyo unipe. Atasema nikisaga natakiwa na boda ya kubebea. Halafu tena nije na mboga. Utanunua mboga aina gani? Yaani mpige story. Ndio nasikia raha. Hawezi kukwambia mume wangu nataka nikasuke, nipe shilingi dola 2 nikasuke. Hawezi. Nywele zimefumuka. Kwa hiyo zinatakiwa nikasuke. Utasuka lini? Labda kesho.
Kesho saa ngapi? Jioni saa 12. Kutoa shilingi na shilingi hizi. Yaani kichwa chake mtakiwekea kikao. Kwa hiyo ukiishi na mwanamke unatakiwa muelewe. Na nitawaambia ndani ya wiki hii, unajua mpaka Jumapili kichwa chako kitakaa sawa. Ukiishi na viumbe hawa, ngoja nimalize point hii afu tufanye maombi. Mwanamke ndio kiumbe ambacho hakina past. Yaani hakina wakati uliopita. Mwanamke ana present na future. Wakati uliopita hana. Ndio maana tunagombana nao wakati wote kwenye familia. Kwa sababu sisi wanaume tunaishi kwenye historia. Wanawake historia walishafuta. Wana present na future. Ndio maana ukimpa pesa leo dola 1,000 leo, hiyo kufika jioni imeexpire, haimo kwenye hesabu. Mkiamuka kesho usiseme niri, yeye anataka nita, sio niri. Jana nilikupa dola 1,000. Hakuna neno wanawake linawakera kama kumwambia yaliyopita. Anataka yaliyopo na yajayo. Wamama naongopa, hawana hiyo. Ndio maana ukimpa hela usifikiri kesho zinahesabika, hazipo. Umempa 1,000 anakuomba dola 20, ole wako useme huna. Sasa huna. Mwanaume gani mchoyo? Unasema we jana gani? Jana gani? Hana. Ndio maana wakati wote wanawake hawa kwenye kichwa chake anahesabu hana nguo. Hana. Kwa sababu zote alizonazo alinunua. We muulize, mnongoneza hapo switi wako muulize eti una nguo wewe? Atakwambia mimi sina. Mke wangu siku moja akasema katika wake za watumishi mimi ndio sina nguo. Ni wakati huo chumbani nashindwa kupita maboksi yake ya nguo, maboksi zingine zimetanda ukuta wote, ukuta, magauni, viatu mpaka vinaniangusha. Alafu anasema hana nguo katika za watumishi. Namuuliza hayo maboksi yamebeba nini? Anasema kwani kuna nguo huko? Maana zote zimeexpire, hazimo. Kuna watu wanasema wanawake wanapenda hela. Hawapendi hela. Unasikia rafiki yangu? Mke wako hapendi hela, anapenda matumizi. Hapendi hela. Ukimpa leo dola 10,000 huyu haikai mwezi, kwisha. Alafu anarudi anasema sina hela kabisa. Wewe unaweza ukakaa na dola 10,000 unaiangalia, unaiweka, unaihesabu tena, unaiweka. Sio mwanamke. Mwanamke akipata hela inaita matumizi. Ndio maana wanaopenda hela ni sisi wanaume, sio wanawake. Wanawake hawapendi hela, anapenda matumizi. Ndio maana ukimtoa out hashughuliki na hela zako. Yeye ni hilo gauni shusha, hiyo shusha, hiyo kiatu size ngapi? 38, lete, weka hiyo, hicho kirefu kirefu. Hashughuliki, haangalii hata tuwe tukaratasi tuna bei gani. Mwanamke hashughuliki nato, shusha gauni. Wakati wewe anaposema shusha, umekimbilia kwenye kakaratasi. Yeye haangalii karatasi, haangalii chochote, yeye ni shusha, shusha.
Shusha ile. Akifika hapo anamwambia mwenye duka hesabu. Yeye haangalii. Yale maduka makubwa wanahesabu kwenye mashine te te, yeye hata angalii kule. Mwanaume ndio unachungulia. Ai. Yeye hayo mambo hayamuhusu. Atakusanya nguo zake. Kama umeenda na gari ya posto, anawahi kwenye gari. Anaweka hapo nguo zake. Anashusha kioo, anajiangalia. Anakusubiri, umenuna, hela zote zimeisha. Yeye hayamuhusu. Utasikia karibu. Mkienda mbali kidogo na duka, zile zime expire. Utasikia sasa kuna duka, baba nani, kuna duka lina viatu. Kwa hiyo kuishi na kiumbe kinaitwa mwanamke ukijue sana. Ndio maana kuna wanaume mna give up. Wanasema siwezi kuishi naye, siwezi kufanya. No! Jua kuishi na kiumbe hiki kinahitaji full information. Akitoka safari umsimulie kila kitu na anafurahi. Sasa wanaume ni shortcut. Anaweza kashinda siku nzima, unaulizwa anajibu siku nzima kwa maneno matatu. Habari za huko? Poa. Yaani ile poa imekusanya kutoka asubuhi. Poa. Wakati ukimuuliza mama apostle, jamani nawatolea hawa mfano ndio walioniita. Kwa wakichoka wanirudishe, mimi naenda. Kwa hiyo ukishinda huko ukimuulize yeye sasa kama siku nzima atakusimulia kutoka asubuhi.
Nilipoamka hapa nikaoga, nikavaa, nikaenda, nikapanda bodaboda, nikaenda, nikafika dukani. Kuna wateja, kuna mmoja alinunua gauni la blue, nyingine nyekundu. Nikaenda, mwingine alikuwa alisema nikope, nikamnyima. Mwingine akaenda, nikaenda mpaka nilipomaliza ndipo nikafunga duka, nikafunga, nikaita boda, nikakaa. Alikuwa anakimbiza, nikasema pole pole, nikafika hapa, tukafika nyumbani, nimeoga, ndio sasa.
Profesa wangu aliniambia ukiona watu wameshangilia sio kwamba umeongea point, ila wanakuambia muda umeisha. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Haleluya. Ndani ya mafundisho ya Pastor Daniel Mgogo kuna mambo matatu. Moja, tunataka umjue Mungu, uokoke, maisha yako yawe mapya. Mbili, tunakufanyia counseling ya familia yako. Kuna vitu naongea hapa kichwa chako kinafunguka. Ulikuwa unamchukia mke wako, sasa hutamchukia tena. Ulimuona msumbufu, hutamuona msumbufu tena. Ulikuwa unamchukia mume wako kwamba yuko hivi, sasa unaanza kufunguliwa kichwa. Kwa hiyo tunakufanyia counseling. Tunakutengeneza kisaikolojia kuishi kwenye familia yako bila mateso wala shida. Lakini tatu, kwenye mafundisho haya tutakuombea neema ya Mungu iwe juu yako. Milango ifunguke iliyofungwa. Kama kuna kitu kilizuia, kwa sababu kesho nitawafafanulia vizuri shida ya kuishi na mtu ambaye hana Mungu. Nitawaambia vizuri mambo ya Kaini alivyoleta mateso kwenye ile familia. Nitakwambia vizuri kesho. Kwa hiyo tutakuombea. Kama kuna vitu shetani alikuwa anachezea maisha yako, lazima tukuombee. Tunajua Mungu hajakuleta hapa kwa bahati mbaya. Mungu amekuleta hapa, kuna vitu anataka vifanyike. Moja, maisha yako yatengenezwe kiroho. Na ndio maana nataka niombe kwa ajili ya wale ambao wanasema, Pastor, haya mafundisho umetufundisha kweli.
Kabisa namhitaji Yesu. Nahitaji Yesu kwenye maisha yangu. Nahitaji Yesu anibadilishe, aniponye, anifanye kiumbe kipya, anifanye wa tofauti kuanzia leo. Ni kweli kuna vitu nimefanya haviko sawa kwenye familia yangu, haviko sawa. Nimekosea familia yangu, nimemtenda Mungu dhambi na familia yangu. Nataka Mungu anisamee. Mungu amenileta hapa ili nikupe hiyo sala ya toba, upatane na Mungu wako. Mungu akusamee, aanzishe maisha mapya kuanzia leo. Nataka nikuongoze sala ya toba mahali ulipo, unayesema namhitaji Yesu kwenye maisha yangu, anibadilishe, anifanye mtu mpya ili familia yangu ikombolewe. Unasema Yesu akusamee. Kama unataka niombe kwa ajili yako, ukiwa umeinamisha kichwa chako, unataka nifanye sala hii, sala ya toba, Yesu akusamee na akuponye. Unatamani nifanye sala ya toba kwa ajili yako, useme kutoka moyoni kabisa, na Mungu anaenda kukusamehe. Kama unatamani maombi haya nikuongoze sala ya toba, hapo ulipo, inua mkono wako juu. Asante, asante. Nataka nikuombee. Nyanyua mkono wako juu tu. Unataka nifanye sala hii. Unasema kweli pastor, nimeguswa na utangulizi huu, umegusa maisha yangu. Nataka Yesu anisamehe, aanze maisha mapya ndani yangu. Inua mkono wako juu, nahitaji sala hii ya toba. Naona mikono ya watu wengi sana. Wengine kule nje, nyosha tu. Mungu anakuona. Sante. Mko wengi mlionyosha mikono, mko wengi. Najua hapa mbele hamwezi kutosha, lakini wachache wenu mlionyosha mikono, mlio karibu karibu, naomba muwakilishe wengine, muje hapa.